Sema, na ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu kwamba mwaka huu lazima tuunde serikali itakayoanza kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Neguo, neguo. Na ndio tunasema hivi, nataka munisikize kwa makini. Si tumejenga reli? Si tumejenga mabarabara? Si tumeunganisha stima? Si hata TTI tuko nao? Ile tunasema mwaka huu, ile mpango sasa ambayo tunalenga ni ile mpango itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi, na tunaanza mahali ambapo vijana wako. Tunasema mwaka huu priority yetu number one sio kubadilisha katiba ati viongozi wapate vyeo, hapana. Priority yetu number one ni kuweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu hawa. Neguo, si tuko na vijana wengi? Si wamemaliza shule, wako na certificate, diploma, wengine degree, si hawana ajira? Mimi nawaambia mwaka huu priority yetu number one ni kupanga mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, housing, ili tupange ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Priority yetu na ya pili tunasema wera ni wera. We boss, hii kibao weka chini, wananchi wako huko nyuma wanataka kuona maneno. Si namna hiyo? Si tunasema wera ni wera, na ndio tumesema ili kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi mwaka huu tunatengeneza hazina, tunaweka pesa bilioni 50 kusaidia mfanyibiashara wa chini, mama mboga, bodaboda, mtu ya kiosk, wapate pesa ya kuinua biashara yao, ili tuweze kuinua uchumi ya kila mtu, tukianza hapa chini mahali ya bodaboda, tukienda juu, tukianza chini, tukienda wapi? Yani bottom up, bottom, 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 bottom. Wangapi wanakubaliana na mimi mambo ya bottom up, bottom up, bottom up? Neguo. Jambo la tatu tunasema hivi, wananchi wengi hapa ni wakulima, na tumesema lazima kilimo iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi. Vile kilimo itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi ni kupunguza gharama ya mbolea, ni kupunguza gharama ya mbegu na kupanga soko ya mahindi, soko ya kahawa, soko ya chai, soko ambayo itapatia mwananchi bei ya sawasawa, aweke pesa kwa mfuko na tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Neguo. Na jambo la tatu tunasema mwaka huu kabla ya Disemba tunataka kila mwananchi awe na bima ya afya ya NHIF. Kila mwananchi. Wale wanapata pesa nyingi kama deputy president walipe zaidi, wale wanapata pesa ndogo kama bodaboda walipe kidogo, na wale hawawezi kabisa kulipa, sisi tutawalipia kama serikali ya Kenya, ndio kila mtu apate nafasi aende hospitalini akigonjeka na arudi nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote akiwa amepatiwa matibabu. Neguo, tunaelewana? Nituraiguithania? Nituraiguithania? Tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tu hamwe, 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 hamwe pamoja. Tumekubaliana Ndodori? Tumekubaliana? Ndio tumekuja hapa. Sawa sawa. Mi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nashindana na ule mzee wa kitendawili? Si mnamjua? Sasa niwaulize, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kusimama na yeye akitafuta uongozi wa Kenya, Kitendawili alisimama na yeye? Kitendawili alisimama na yeye? Si sisi tulishtakiwa kule Hague? Mwenye kupanga tushtakiwe kule Hague alikuwa nani? Si ni huyu mzee wa kitendawili? Mimi nauliza nyinyi, si tuliungana 2013 tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa kugawanywa, tukaunda serikali. 2017 tukaunda serikali. Sisi karibu watu milioni 10 Sasa mi nauliza nyinyi Dundori, yaani mnataka kuniambia watu wa Dundori ati sisi watu